Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama una mikono mpepe Yesu basi. Amen. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako ambaye umepata neema ya kuwepo nyumbani kwa Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya bibi mama yetu pale ambaye ni jirani yetu pia. Jana nilimtumia message na naona amekuja. Bwana kubariki sana mama. Haleluya. Haleluya. Nimeona ni jambo la kumtukuza Mungu kwa sababu sasa tunaanza kusikia na kuyachukulia mambo vile yalivyo. Haleluya. Nimeona sasa wanabetania wanajua maana gani ya kutoa sadaka katika shukrani au kushuhudia. Tuchape makofi kwa ajili yetu. Ni vyema sana tunaposhuhudia au kushukuru Mungu tusije mikono mitupu, bali tuje na sadaka mbele za Bwana. Haleluya. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Najua unapokuja kushukuru au kushuhudia ukaja na sadaka, unamwambia Mungu tenda tena zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile hampo, ingekuwa wewe ningechapa makofi. Kwa ajili leo nimeona kweli mumetenda, nikamwambia Mungu asante kwa sababu wametii sasa, wamesikia neno lako. Haleluya. Mungu ni mwema pia ni mwaminifu, anatupenda wote. Wangapi wameandaa mioyo yao kupokea leo? Aha, wengine hawajaandaa mioyo yao kupokea. Unajua vile unavyo maandalio ya moyo wako ndivyo utakavyopokea. Niliwaambia kwamba madhabahu ya kwanza na sahihi ni moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Moyo wako usipoandaa madhabahu ya moyo wako, usitegemee kuja mahali hapa na kupokea. Hapana. Andaa kwanza madhabahu ya moyo wako, alafu mwambie Mungu tenda kupitia madhabahu haya. Haleluya. Hautakuja na takataka zote ndani ya moyo, ukaja ukiwa na shari, ukaja ukiwa na chuki, ukaja humpendezi Mungu, madhabahu yako yakawa machafu, lakini ukaja kuonesha madhabahuni hapa ya kwamba unatii Mungu. Sikiliza, unajidanganya. Humdanganye mtumishi wa Mungu, humdanganye mchungaji au askofu, bali unadanganya moyo wako peke yako, kwa sababu kupokea kwako kutakuwa mbali nawe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ninadhani madhabahu yetu ya ndani iko safi siku ya leo. Amen. Amen. Wangapi walipata message niliyotuma? Nyosha tu mkono. Bwana wabariki. Niliwaambia ya kwamba leo liko jambo jipya kwenye maisha yako. Lipo neno ambalo Bwana ameandaa kwa ajili yako leo. Haleluya. We kamkao wa kula, kamkao wa kupokea, kamkao wa kubadilishwa. Haleluya. Acha niache kuchelewa kwa sababu muda umeenda. Lakini mchana wa leo ninataka twende kuangalia. Twende tukaangalie neno. Ni jinsi gani Roho Mtakatifu anapotumia watu wake, au ni jinsi gani Roho Mtakatifu anatakiwa kukaa ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Haleluya. Tulisikia Ijumaa mchungaji Frank alipotufundisha alituambia Roho Mtakatifu ni nafsi ya ngapi? Ya tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tusipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu na juu yetu, hakuna jambo lolote tutakalolitenda likafanikiwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen.
Amen.
Kama unaandika, andika uzima katika roho.
Tunatakiwa kuishi maisha ya rohoni na si kuishi maisha ya mwilini. Ina maana tukiishi maisha ya rohoni, tumempa Roho wa Bwana kukaa ndani yetu na juu yetu. Tumemruhusu akawe kiongozi wa kila hatua zetu. Ukimkubalia Roho wa Bwana kuishi ndani yako, yale yanayotoka kinywani mwako ndiyo yanayotoka ndani ya moyo wako. Sikiliza. Ni kitu cha ajabu sana unapotamka mambo au maneno ambayo hayako ndani ya moyo. Yaani kile ninachokitamka kiwe tofauti na kile ambacho kinakaa ndani ya moyo wangu. Ni ajabu sana. Inatakiwa wana wa Mungu, kila jambo tunalolizungumza au kulitenda lianzie moyoni kabla halijatoka kinywani. Na palipo Roho wa Mungu ndani yetu, lazima yatoke mambo mazuri. Haleluya. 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 Tukiangalia maandiko tunaona ni jinsi gani watumishi wa Mungu waliishi kiroho. Walimkubalia Roho Mtakatifu awatawale. Alikuwa juu yao na ndani yao. Na ndiyo maana kila neno walilokuwa wanatamka lilienda kufanyika hivyo hivyo. Usipomruhusu Roho Mtakatifu akatawala maisha yako, wokovu wako hauna lolote. Utakuwa ni wokovu wa jina tu. Maana anapokaa Roho wa Bwana ndipo anapokaa Kristo. Haleluya. Tusikalie kusema sisi ni walokole, lakini tunatembea tofauti na maandiko matakatifu. Tusikalie kusema sisi tumebatizwa, lakini Roho wa Bwana yuko mbali nasi. Inakuwa ni ile roho, ukisimama hapa Roho wa Bwana yupo. Unasikiliza, unataka umtumie lakini hutaki akutumie. Tumruhusu Roho Mtakatifu atutumie, atawale. Tukimruhusu atutumie, sikiliza, hata maiti tutaambia nyanyuka na itanyanyuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata magonjwa aliyosema hayaponagi kwa daktari, ukimwambia wewe magonjwa unayo masikio, ondoka na umwache huru, yataondoka na atakuwa huru.
Amen.
Kwa sababu umemkubalia Roho wa Bwana akutumie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini nyakati za sasa au ulokole wa sasa au utumishi wa sasa, tunataka tumtumie Roho wa Bwana vile sisi tunavyotaka na si vile anavyotaka yeye. Wakati tunamuhitaji ndipo tunamuita, lakini haishi ndani yetu au juu yetu. Tukimaliza shughuli naye tunamweka pembeni, tunaendelea na maisha mengine. Haipendezi hata kidogo, iwe kwa Mkristo au kwa mtumishi wa Mungu. Kwa yeyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tukimruhusu Roho wa Bwana, sikiliza. Tukimruhusu Roho wa Bwana tutamiliki, haleluya, yale yote yaliyoko duniani. Haleluya. Kwa sababu kila kitu kilichopo chini ya jua au hapa duniani kinamilikiwa au kinaongozwa na ufalme wa Roho. Haleluya.
Kinaongozwa na nguvu za rohoni, lakini sio kinaongozwa na nguvu za mwilini. Hapana, kwa sababu kwake kuna kila kitu. Utajiri uko kwake, kila jambo tunalolihitaji katika maisha ya kawaida yako kwake. Kwa hiyo tukikaa rohoni tutaweza kumiliki kila kitu juu ya nchi hii.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu kiko kwake. Ukimruhusu Roho Bwana akakaa ndani yako, akakuongoza kwa kila hatua. Sikiliza, wewe ni mmiliki wa kila kitu hapa, kwa sababu ukisema linatendeka. Lakini kinachosababisha hatuwezi kumiliki au hatuwezi kusimamia au hatuwezi kufanya lolote ni kwa sababu tunampa muda Roho wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunampa muda wa kufanya naye kazi. Hatumruhusu kukaa ndani yetu na kututumia. Jaribu tangu leo umruhusu Roho Mtakatifu akutumie vile atakavyo. Utayaona mabadiliko kwenye maisha yako ya wokovu na kwenye maisha yako ya mwili. Sikiliza, mambo yanapoanza kubadilika yanaanzia ndani, halafu yanatokea nje.
Amen.
Yale tunayoishi yanaanzia rohoni, halafu yanakuja kushuhudiwa kwa macho ya nyama. Haleluya. Mruhusu Roho wa Bwana akae ndani yako kwa wingi. Naomba msomaji mzuri tu. Naomba nisomee Warumi sura ya 8 mstari wake wa 5 hadi 9.
Nitasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka 9. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Wale wafuatayo mwili wafanyaje?
Huyafikiri mambo ya mwili.
Wanafikiri mambo ya mwilini, na wale waifuatayo roho wanafikiri ya rohoni. Haleluya.
Amen.
Sasa katika kufuata ya mwilini na katika kufuata ya rohoni, ni wapi ambapo kuna nguvu? Jibu si mnalo. Wewe unayeishi mwilini na yule anayeishi rohoni, ni wapi ambapo kuna nguvu?
Rohoni.
Kumbe chaguo ni la kwetu, kuishi mwilini au kuishi rohoni. Haleluya. Chaguo ni la kwetu. Wewe unayejua faida ya kuishi rohoni, utaamua kuishi rohoni. Na yule ambaye anaona hakuna faida ya kuishi rohoni ataishi mwilini. Haleluya. Endelea mchungaji.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya roho ni uzima na amani.
Lakini nia ya roho ni uzima na amani. Haleluya.
Amen.
Wanaoishi rohoni wanao uzima, wanao amani tele, wanayo afya tele, kwa sababu vya rohoni ni vizuri tu. Ukitaka amani, ukitaka furaha, ukitaka kufurahia na kila mtu haijalishi kufurahi kwako ni kuwa na pesa. Usizani kuwa maskini ndicho kinaondoa furaha yako ya rohoni. Nisikilize. Kulala njaa haiwezi kuondoa furaha ya rohoni kwa yule aliye nayo. Kutukanwa kwako kusikuondolee furaha ya Kwa sababu ukiishi rohoni, moyo wako unajaa furaha tele. Hata patokee jambo gani, furaha hiyo haikomi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kipindi niliwahi kupitia maisha magumu. Nikapitia shida. Nikaona kama vile Mungu yu mbali nami. Na wakati huo maskini ya Mungu nilikuwa sijamjua huyu Yesu vizuri. Nilikuwa katika giza. Sijui wanaomba namna gani, hata kwa Waroma sijui wanasemaje zile rosari zao. Mimi nipo tu, lakini ninajua yupo Yesu. Siku moja nikakutana na janga likanisababishia kutafuta uso wa Bwana pale ambapo sijui ninamtafutia wapi, anafananaje na natendaje. Lakini moyo wangu kanisukumza kwenda kukaa mbele zake, kama kweli yupo nimuone, anirudishie furaha na amani ya moyoni. Haleluya. Kuna wakati unapitia shida. Kuna wakati unapitia dhiki. Kuna wakati unapitia majanga. Kuna wakati unaangalia unaona kama vile hivi kweli huyu Mungu yupo. Ukiona unafika kipindi kama hicho, piga hatua, kaa mbele zake, kabidhi vyote kwake. Ngoja nikwambie, hutatoka jinsi ulivyoingia. Lazima tabadilisha kitu.
Amen.
Nilipokaa nikamuita vile ninavyojua. Huwezi kuamini, kwa siku ya tatu niliona sura ya Yesu akinipa neno lake, na neno lake linalozungumzia furaha ya moyoni. Nilipotoka hapo, moyo wangu ulijaa furaha. Ni miaka karibia 20 na imepita, furaha yangu haijawahi kutoweka. Hata nipitie tatizo, hata mtu anizungumzie vibaya, kukasirika ipo, lakini jua haliwezi kuzama, bado nina hasira ile, kwa sababu nimekuta hasira hukaa kifuani mwa mjinga. Na nikapata bahati moja, wakati ninaenda kufunga ndoa na mume wangu, baba yangu wa kiroho akanambia, unaolewa, lakini utakapofika nyumbani kuna vikwazo, kuna shida, si malaika unaenda kuishi naye. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikushauri kitu kimoja, unaposikia hasira inakuja, wakati wa kwenda chumbani, vua lile koti la hasira, liweke sebleni, uingie chumbani bila hasira. Kwa sababu ukiingia na koti lile litamchoma choma mwenzio. Haleluya. Ngoja nikwambie, wakati huo ninaiona sura ya Yesu inanitokea. Nilikuwa na mimba ya Fiston. Sijui wangapi walimuona hapa yule kijana mwenye dread. Ilikuwa na miezi 7. Na huyo mtoto niliyekuwa nambeba tumboni, hata umkosee namna gani, furaha yake huwa haitoweki. Taka umtukane, upige, useme mabaya yote juu yake, furaha yake haitatoweka. Umetenda yote, baada ya dakika 30 anakuja kucheka na wewe. Haleluya. Bwana akanijaza furaha ya moyoni. Maana sikwenda kumwomba mali, sikwenda kumwomba fedha. Nilichokuwa nahitaji kwa wakati ule ni kupata amani na furaha vya moyoni. Naye akamwacha Roho Bwana ambaye mwenye amani na furaha akaijaza ndani ya moyo wangu. Haleluya. Haleluya. Hakuna jambo mbaya Kama kukosa furaha na amani ya moyoni. Haleluya. Mara nyingi huwa nikiongea na mtu akanambia nina tatizo moja mbili tatu, sina amani, sina furaha. Ninamwambia una hasira? Ndio. Namwambia hasira hukaa kifuani mwanani. Kama umekubali kuwa mjinga kiroho na kimwili, acha hasira ikakae kifuani mwako. Lakini kama wewe ni mjanja, mwambie Bwana kujaze furaha na amani ya moyoni. Kwa sababu ninaweza kumiliki kila kitu hapa duniani. Ninaweza kumiliki magorofa, lakini kama sina amani na furaha yote ni bure. Ninaweza kuwa maskini wa mwisho ambaye anadharauliwa, hata kanisani anadharauliwa, lakini ninayo furaha kuliko yule tajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mwingine anayepana furaha hii, ni kumpatia Kristo nafasi, ukampa Roho wa Bwana nafasi ndani yako. Yeye anayo furaha ya kujaa. Endelea mchungaji.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Mstari wa 8. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hata ukimuitaje ukatoa jasho la damu, kama humpendezi katika matendo yako. Oh, haleluya. Ukitaka uwe unasaidia masikini na kuwapa mamilioni, jina la Bwana libarikiwe. Kama hujampendeza Mungu ni bure. Malizia.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamuufuati mwili. Ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Rudi wa mstari wa mwisho.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu,
ninyi hamufuati mwili,
ninyi hamuwezi kufuata mwili,
bali waifuata Roho.
Bali utaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho,
Lakini mtu yeyote, Biblia haijasema tajiri au maskini. Biblia haijasema mchungaji au Mkristo. Biblia haijasema mdogo au mkubwa. Amesema mtu yeyote. Mtu yeyote aufuatao mwili, huyo sio wa Kristo. Mchana wa leo nataka tumruhusu Roho wa Bwana. Haijalishi siku ulibatizwa ulinena kwa lugha. Yenda umemaliza kunena kwa lugha, Roho wa Bwana alikuwa juu yako na ndani yako, umemuondoa kwa sababu ya matendo yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Bwana wabariki sana. Mchungaji, ukikubali kuishi rohoni, utaipata furaha na amani ya rohoni. Ukichagua kuishi mwilini, utavuna vya mwilini. Kuishi rohoni haikukatazi kufanya biashara zako. Kuishi rohoni haikukatazi kwenda ofisini kufanya kazi. Kuishi rohoni haikukatazi kufanya shughuli zako mbalimbali ambazo zinakupatia kipato.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuishi rohoni ni wewe na Kristo na Roho Mtakatifu, ukajua ya kwamba mimi nimempa nafasi ya kwanza, ni yeye anayetawala vyumba vya moyo wangu. Haihusiane na kazi yako, haihusiane na biashara zako. Ukitembea rohoni, hata hizo biashara zitaendelea siku baada ya siku. Ukiishi rohoni, hata kazini watakupandisha level baada ya level. Ukiishi rohoni, kila jambo utakaloligusa utalitenda, kwa sababu ukiwa rohoni utaona vilivyopo ambavyo vinatengenezwa katika ulimwengu wa giza. Ukikubali kuishi rohoni, hutakuja kulalamika hata siku moja ya kwamba umefirisika katika biashara zako, kwa sababu adui anapopanga jambo, ukiwa rohoni tayari unaona kile ambacho anakipanga, unaanza kuomba. Si vita ya mwili, si vita ya nyama, si vita ya damu, bali ya rohoni. Ukikubali kuishi rohoni, faida yake ni moja kwanza, ambayo ni kuu sana. Hakuna jambo litakalo kutokea kabla hujafunuliwa na kuliona. Bado lingali katika ulimwengu wa giza, wewe ulishafunuliwa na kuliona ya kwamba linaenda kutokea. Unajua nitasimama namna gani, nitapiga namna gani, nitatuma mshale kwa aina gani. Kwa hiyo aliyeko mwilini asikutishe hata siku moja. Aliyeko mwilini asikutishe hata siku moja. Unadhani utakuja kulia tena eti ubwabwa haukuiva? Ukiishi rohoni utamwona mtu ambaye anapanga njama zake ya kwamba anakuja kuharibu biashara zako, na utajua unasimama kwenye engo gani ili uweze kumpiga na pitilizie mbali, kwa sababu upo rohoni. Kuwa rohoni sio kusema sema. Umeishi rohoni, umeyaona, sio uende ukayatangaze mtaani nimeona. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ili tuweze kushinda, ili tuwe washindi, ili tuwe wamiliki, ni lazima tuishi rohoni. Niwape tu ushuhuda kidogo. Nilipotaka kuja Tanzania, Roho Bwana aliniambia, kule unakokwenda niko pamoja nawe, nitakulinda kama vile mboni ya jicho langu. Hakuna shida utakayoipata, maana nitakulinda kama vile nilivyolinda wana wa Israeli. Haleluya. Nikakuja nikiwa na ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika nchi mimi ni mgeni. Katika nchi niliyoelekea nimemfuata mwanaume tu. Tuko pamoja. Lakini ngoja nikwambie, kuishi rohoni imenisaidia kupiga maadui kwenye mishale niliyotumiwa wakati mwezi mmoja tu nimekaa mahali hapa. Kwa sababu gani? Nilikuwa nawajua. Nilikuwa najua anga la Tanzania, lakini Bwana yule aliyeniambia niko pamoja nawe, kwa sababu nimeishi rohoni, nikamuita yeye aliyeniongoza na kunambia nenda, niko pamoja nawe. Anafungua macho yangu, ananionyesha adui anatokea wapi. Kitaka uchape makofi au uache. Haleluya. Haleluya. Ukiishi rohoni hutakuja kumsumbua askofu eti wachawi wanalala wanaanga juu ya nyumba yako. Kabla hawajapaa kuingia kwenye nyumba yako, ulishawaona kule wanakotokea.
Ulishawapiga na hawatapata nguvu ya kufika kwako. Kwa sababu gani? Upo rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nisomee Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa kwanza mpaka 10. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Ndio.
Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ipo sababu ambayo umefika mahali hapa leo. Upo mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Wakamjibu Paulo ya kwamba hata kusikia habari za Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Leo umepata neema, yenda na juzi na siku nyingine, lakini yupo ambaye hajui ni jinsi gani Roho Mtakatifu ana nguvu. Sasa kwa sababu umefika, hili ndilo neno ambalo Bwana aliandaa kwa ajili yako ili uweze kumupa nafasi ndani yako. Endelea.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba,
Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu waamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu.
waaminisha waamini yule atakaye kuja nyuma yake ambaye ni Kristo.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Walipoyasikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Paulo alipofanyaje?
Alipoweka mikono juu yao.
Alipoweka mikono juu yao,
Yes.
Roho wa Bwana akafanyaje?
Akawajilia juu yao.
Akawajilia juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe kuna muda ambao tunafika, tunahitaji wachungaji au mtumishi wa kweli wa Mungu atuwekee mikono ili tuweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Sikia amina zao.
Amen.
Kuna muda ambapo tunahitaji kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu ili tuweze kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikawe juu yetu na ndani yetu. Paulo alipowawekea mikono wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha. Haleluya. Wakanena kwa lugha. Kwa sababu gani? Wamekubali, wameamini, wamelisikia lile ambalo Paulo aliwaambia, wakakubali awawekee mikono, wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha. Lakini ngoja niwaambie, wakati Paulo anaenda kukutana nao, si walikutania wanaifanya kazi ya Mungu? Nasema uongo? Kama kuhubiri walihubiri, lakini ndani ya kuhubiri kwao na kufanya kazi kwao walikuwa hawajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Endelea baba.
Na jumla yao walipata wanaume 12. Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwa Na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele yao, mbele ya makutano.
Hapo hapo tunapoingia ndani ya makanisa ambayo walikuwa wanaita masinagogi, si ndio? Tunaweza kuja tuko wengi, neno likashuka, lakini wapo ambao wanalipinga. Tuko pamoja?
Amen.
Neno linakuja, lakini katika wale wale waliokaa kwenye viti kusikiliza neno hilo bado wanapinga, bado wanalipiga vita, bado hawaliamini. Haleluya. Ijapokuwa ndani ya neno hilo ndipo palipo na uzima wao, lakini bado wanapinga, hawataki kulipokea. Kwa sababu gani? Wameruhusu kuishi ndani ya mwili. Ukiwa mwilini huwezi kuelewa. Ukikubali kuishi mwilini hutalielewa hili neno, hata waje wazungumze wiki, mwezi, mwaka, hutaelewa. Ni lazima uhame kutoka mwilini na kuingia rohoni, ndipo utakapoelewa neno linasema nini. Usishangae mtumishi anasimama, Roho Bwana amempa neno kwa ajili ya kanisa ili waweze kubadilika, ili waweze kupokea majibu yao. Lakini bado katika wale ambao wana matatizo, ambao wana shida ya kubadilishwa, wanapinga neno hilo. Endelea baba.
Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani.
Rudia huyo mstari.
Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili.
Mambo gani yaliyoendelea? Anaweza nijibu mtu mahali hapa? Biblia inatuambia mambo hayo yakaendelea kwa muda wa miaka miwili. Lakini je, huko juu tumesoma mambo yaliyokuwa yanatokea ni mambo gani yalikuwa yanaendelea?
Roho Mtakatifu.
Jesus. Hivi tuko pamoja? Tupunge mkono. Tuko pamoja kweli? Hayo mambo yaliyoendelea ni wale ambao walikuwa wanapingana na neno la Mungu ambalo Paulo aliwapelekea. Niko sahihi?
Ndio.
Lakini Paulo hakuweza kukata tamaa. Pamoja na upinzani uliokuwepo, pamoja na wale hawataki kuamini, pamoja na wale hadharani wamepinga. Maisha hayo Paulo akayaishi kwa miaka miwili. Hakuwahi kutoka rohoni kwa sababu watu wanampinga. Hakuwahi kutoka rohoni kwa sababu wanayatenda hadharani na kulitukanisha jina la Bwana wake hadharani. Hakuwahi kutoka rohoni. Haleluya. Kwa miaka hii. Lakini wewe ndugu yangu, kwa siku moja tu umekwazika na mtu fulani, unasema nasirudi kanisani. Kwa siku moja tu amemkukosea ndugu yako ndani ya Kristo, unasema na kanisa lile sirudi.
Wote hawana wokovu. Unawajumlisha wote, unajumlisha na wachungaji, unajumlisha na maaskofu, unajumlisha kila umoja ndani ya hilo. Unarudi nyuma, hujawa wa rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nimesikia Robinson akishuhudia mahali hapa. Bwana kubariki sana. Haleluya. Usipokuwa wa rohoni huwezi endelea kuishi, kwa sababu ndani yetu na katikati yetu wapo ambapo walikuja kwa sababu ya mission ya kuharibu. Wamekuja kwa sababu wewe urudi nyuma. Jua kuishi rohoni. Lazima ujue huyo mtu aliyekukwaza anatumwa na nini, na yuko katika roho au mwili. Unadhani mpaka leo tungekuwa wapata hivi gisi tulivyo? Tukilileta daftari tukaangalia majina, leo tungekuwa hivi? Kanisa lingekuwa limejaa mpaka huko juu. Lakini walio wa rohoni wamebaki. Si kwamba hawajakutana na vikwazo, si kwamba hawajakutana na majaribu, si kwamba hawakukutana maneno ya kuwapiga, si kwamba hawakutana na shida, lakini walijua ya kwamba hayo ninayoyaona ni ya mwilini, si ya rohoni. Ukiona umerudishwa nyuma kwa sababu ya mtu fulani, umerudi nyuma kwa sababu ya neno fulani, jua ya kwamba bado unaishi mwilini na si rohoni. Unadhani praise wangekuwa bado watano, madhabahu ingekuwa imejaa watu ambao wanamwabudu Mungu na kumsifu? Haleluya. Kwa sababu ya jambo dogo huwezi kustamili, kwa sababu wewe si wa rohoni. Huwezi kuvumilia kwa sababu wewe si wa rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Tujue kuishi rohoni ili tuweze kuyaona yale yanaenda kutokea. Yametoka wapi? Ni vita ya mwilini au ya rohoni? Usipoishi rohoni, hata upepo kidogo tutakupeperusha. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu spesiali ambao wanaweza kumchukua mzee Mkude wakamwangalia kutoka kichwani hadi mguuni, wakakaa wakatengeneza jambo alafu la kumharibu na kumchafua, wakalitangaza ya kwamba fulani kazungumza na nimeliona kwa macho, ili huyu aweze kurudi nyuma. Kabla hujapiga hatua ya kurudi nyuma, hebu kwanza sikiliza, ingia rohoni, utazame hicho wanachozungumza ni cha rohoni au ni cha kubomoa kazi ya Mungu. Tumeona ya kwamba Paulo hakukata tamaa kwa miaka miwili, pamoja na vita zote alizokutana nazo, shida zote alizokutana nazo, milima na mabonde alipanda kashuka, lakini hakurudi nyuma. Sikiliza, alipoona ya kwamba imekuwa too much, aliwachukua wale wa rohoni wenzie, akawapeleka waliomwelewa katika chumba cha darasa au shule, akaanza kuwafundishia huko, wakaanza kudiskasi neno la Bwana. Ukiwa wa rohoni, ukiona wa mwili anakuja kwako ili aweze kukuangusha au kukurudisha nyuma, utahama tu kiti, utakaa kiti kingine. Kama mlikuwa mnatoka naye nyumbani kwenda ibadani, utatangulia, atakukuta ibadani. Haleluya.
Hutamupa tena nafasi, kwa sababu adui anazungukia zungukia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ehe. Umefika mstari wa 10. Naomba usome mstari wa 11.
Mstari wa 11 anasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaleta leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Paulo alifanya miujiza mikubwa sana. Kwa sababu gani? Alikubali kuishi rohoni. Hakukubali ya mwilini ya mtawale. Jina la Bwana libarikiwe. Alipokubali kuishi rohoni miaka miwili, hebu niambie miaka miwili. Mwezi mmoja tu kwetu ni mkubwa sana. Haleluya. Miaka miwili nisimame hapa nianze kuhubiri, ainuke Nteze aanze kunipinga mbele ya waumini akisema ya kwamba ninayofundisha si sahihi. Tuseme tu kweli, usipokuwa wa rohoni utamshika mashati, si ndio? Haleluya. Lakini Paulo aliyavumilia yote kwa miaka hii miwili. Na miaka miwili ilipopita, endelea kidogo baba.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wanasaba wana wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia.
Ukifika mstari wa 17 funga Biblia yako.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni akina nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso, hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Amen.
Likafanyaje?
Likatukuzwa.
Wayahudi na Wayunani wote wakaliamini jina la
Yes.
Kisha miaka mingapi? Kisha miaka miwili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi mengi.
Amen.
Kisha miaka miwili wale waliompinga, waliopinga neno la Bwana wake waliamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wale miongoni mwao walitaka kuiga na kufanya kile anachokifanya.
Amen.
Lakini matokeo yake walipigwa. Hey, usipokuwa rohoni. Hey, hey. Sikiliza mashemasi niwaambie, mnapokuja kushika watu hapa wenye wamepagawa, njoo umeuandaa vyema moyo wako ukawe rohoni, la sivyo iko siku utapigwa na jino liruke huko, useme madhabahuni nimepigwa.
Amen.
Na habari kama hiyo inatembea balaa. Pepo walipowapiga hao vijana, habari ilitembea nchi nzima, hata wale ambao walikuwa wanapinga wakaisikia, ikabidi waingiwe na hofu, wakamwamini Bwana Mungu, wakamwamini Kristo ambaye Paulo alikuwa anawahubiria. Kisha miaka miwili sasa, angikata tamaa, wokovu ungeingia kwa Wayunani, wokovu ungeingia kwa Wayunani hata siku moja. Lakini kwa sababu hakukata tamaa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sikiliza, leo nimekuletea habari inasema hivi, tunaenda kumaliza. Nimekuletea habari, taarifa kutoka mbinguni inayosema hivi ya kwamba unapitia nini, umeyapitia nini, ni muda gani umepita, Leo amekuja kujibu. Haijalishi ni miaka mingapi imepita, haijalishi ni wakati gani umepita, haijalishi umenyanyasika kiasi gani, haijalishi matukano uliyoyapata, leo Bwana amekuja kujibu, na kila mmoja atajua ya kwamba unamtumikia Mungu aliye hai.
Yes.
Kisha miaka miwili Paulo akayaona matunda. Kisha miaka miwili akaona injili ikihubiriwa kila nyumba. Kisha miaka miwili akauona wokovu ndani ya nchi ile ya Efeso. Kisha miaka miwili Asia nzima ikajua ya kwamba yupo Yesu. Kisha miaka hii miwili, haijalishi ni miaka 10 imepita, unaombea jambo, haijalishi umetabiriwa mangapi, haijalishi Bwana ameongea na wewe mangapi, lakini leo ninakuletea taarifa kutoka mbinguni ya kwamba leo utaenda kuyaona matukio.
Yes. Amen.
Sijui ulichokiomba na mpaka umesahau, umelia mpaka kamasi limetoka umefuta, umelia mpaka umekata tamaa, umelia mpaka manyanyaso yamepita, umelia hadi majirani wamejua kulia kwako. Lakini sikia, leo Bwana anayo taarifa juu ya maisha yako. Leo Bwana anayo taarifa juu ya maisha yako. Amenituma nikwambie ya kwamba yote sasa yameisha, unaenda kuyaona majibu na kuyashika matunda. Simama kwa miguu yako.